Wangapi anapomwona mtoto mwenzake kwenye masaibu, mathalan anatumia drugs, anasinzia, nyute zinamtoka. Pengine babake umesoma naye deski moja skuli, pengine ulikwenda naye madrasa moja, pengine uwe na tabia ya kumsema, kumnyoshea kidole mtoto fulani kadhaa kadhaa kadhaa. Binadamu akajihesabia mpaka madhambi yake, akasema madhambi yangu ni madogo, yaangalieni madhambi ya fulani na fulani ni makubwa. Ikawa sisi tunaishi maisha ya kuogopana, ikawa mpaka mtu anahofia maneno ya watu. Wewe hukuumbwa na fulani, wewe umeumbwa na Ar-Rahman. Mwenyezi Mungu Subhanahu alikuleta duniani peke yako, uliingia kwenye tumbo la mamako peke yako, ukaja duniani peke yako na utaondoka peke yako. Vipi leo maneno ya watu ya kubabaishe? Yaweke matumaini yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu husema mchana, usiku akalala. Ni wangapi wangapi wanakuwa na maarifa na mambo mazuri wakaogopa kuyashare wenzao? Sababu gani? Anahofia watu. Subhanallah. Na baadhi yetu waka-upload vitu, kuweka picha za watoto wao, picha za mtu yuko harusini au hili au lile kwenye mijtamaa, kwenye mitandao. Alafu kesho kasikia mtu anasema naogopa maneno ya watu, mwanangu mgonjwa, mwanangu kadhaa. Ikawa ni sisi wenyewe ndio sababu ya akhlaq na tabia kama hizi. Subhanallah. Tuweni waja ambao mambo yetu mazuri tuyahifadhi. Wazungu wanasema secret life is happy life. Maisha ya usiri, maisha mazuri, siri zako za nyumbani ukazihifadhi ndiyo maisha mazuri. Lakini ukawa jambo lako kidogo shalieneza. Na kuna baadhi ya watu subhanallah, licha ya kueneza mazuri yake akaeneza mpaka aibu zake. Mimi nilizini, mimi nilidhulumu, mimi nilimpiga fulani. Akawa ni mbabe mbele ya makhluk na akamsahau al-Khaliq. Subhanallah. Tuweni waja ambao daiman kauli zetu zitakuwa ni nzuri. Mtamanie mwenzako mazuri. Ukijiona wewe umepata, usimwone alokosa ni mjinga. Ukijiona wewe umeshika dini, mathalan unavaa kanzu yako fupi, umefuga zako ndevu zako vizuri, usianze kuona kila mtu ni mchafu. Kwa maana sisi kama wanadamu tuweza kumwona mtu mara nyingine ni duni duniani, tukamdharau, yule ni maskini, yule hana mbele, yule hana nyuma, lakini mbele ya Allah subhana mbinguni kule ni mtu anayetambulikana. Aweza kuwa mtu ni duni ardhini, lakini mbele ya Allah subhana ni mtu ambaye ana cheo, ni mtu ambaye ana hadhi. Na ni ipi kauli ya Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake? Humwambia nini Jibril? Inni uhibbu fulan, mimi nampenda fulani, fa uhibbuhu, nawe mpende. Na mapenzi yakaingia mpaka ardhini na watu wakakupenda. Tuweni na kauli ambazo za kutamaniana mazuri. Umesikia fulani na fulani wameteta, wapatanishe. Mume na mke wameteta, tafuta njia nzuri ya kuwapatanisha. Wewe ni father in law, ni mother in law, kuwa na kauli nzuri. Ni rafiki, kaa na rafiki zako vizuri. Katika jamii, kaa na watu vizuri. Ima wewe ni kiongozi, ni hakimu, ni polisi, ni jaji, angalia maneno gani unafanya, nia yako iko vipi kwa raia wenzako, na utaona vipi Mwenyezi Mungu Subhana atakavyotia nuru majumba yetu, mitaa yetu, ikiwa sote tutakuwa na qulubun baydha, nyoyo zetu zitakuwa ni safi, nyoyo zetu zitakuwa ni nyeupe, utakuta mitaa yetu itanawiri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu atujalia sote taufiki katika maisha yetu. Ya Rabbi, sisi ni waja wako dhaifu, na wewe ni Mola wetu latifu, tuongoze katika njia ambayo wewe utaridhika nayo Sattar. Hatuna pa kuweka unyonge na udhaifu wetu ila kwako ya Rahman, na usipotusamehe na kutukufiria sisi waja wako, hakika tutakuwa kwenye hasara. Wajazakumullahu khairan, shukran.